Utengenezaji simu ilipoanza mwezi Oktoba mwaka jana. Waziri wa masuala ya habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo anasema uundaji wa simu za bei ya nafuu humu nchini ni sehemu ya mipango ya serikali ya kupanua utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki katika jiji la teknolojia la Konza.
Miradi kama ule wa kidijitali wa Jitume Digital, ufunguzi wa vituo vya utoaji huduma za intaneti bila malipo na takriban vituo vya uvumbuzi 1450 ni sehemu ya juhudi za serikali za kuimarisha huduma za kidijitali humu nchini. Kenya ilijiunga na mataifa yanayounda simu za rununu mwezi Oktoba mwaka jana. Mpango huo utapiga jeki mageuzi ya kidijitali ya taifa hili kupitia utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki katika jiji la teknolojia la Konza.
We want Kenya to be a manufacturer of technology. We don't want to be a net importer of technology. So moving forward, apart from telephones, we will ensure that we embark on manufacture of both computer hardware and computer software right here in Kenya.
Tayari simu za kisasa za rununu zinaundwa katika kampuni ya East Africa Device Assembly Kenya, ambayo ilibuniwa kupitia ushirikiano wa kampuni za mawasiliano ya simu za humu nchini na zile za kimataifa. Owalo alisema haya wakati wa uzinduzi wa miradi ya teknolojia ya mawasiliano katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo pia alihimiza umuhimu wa kuainisha kozi zinazotolewa vyuoni na ajira inayopatikana mitandaoni.
They start earning when they are still learning. And that's why I want to appeal to the university, Bwana Vice Chancellor, to find ways and means, and we are able to support you. We are ready and available to support you, to ensure that on the digital platforms and systems that you have established here, the students of this great institution can also become earners within those digital platforms.
In order to do this, we have a number of key resort areas, and one of those we put is digitalization. Digitalization. Obviously, we have also innovation, which is also aligned to this issue of digitalization.
Mtazamaji, taarifa hii inatia nukta awamu yetu ya kwanza ya kitengo cha taarifa za Kurunzi Mashinani. Usiondoke, manake mimi napunga unyunyu kidogo nikielekea katika upande wetu wa pili wa studio kukuletea kitengo cha tamrini. Endelea kutazama.